Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Niko mbele ya gari jipya la shule ya msingi ya Kiingereza ya Tegemeo ambalo linakwenda kuzinduliwa leo na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, ambaye anakwenda kulizindua rasmi ili liwe tayari kwa ajili ya matumizi. Mimi nitaomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ibada fupi ya uzinduzi wa gari hili, halafu baadaye katikati nitamleta Mwalimu Imani Josia ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kiingereza ya Tegemeo ambayo inapatikana hapa hapa katika wilaya ya Karagwe. Mimi ni Merabu Bilakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninaomba nikupeleke moja kwa moja ibadani na baada ya hapo nitakuja kwa ajili ya kukwambia kinachofuata ni nini. Asante na karibu sana ibadani.
Pale ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Napenda kuwasalimuni nyote kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Niseme mambo matatu halafu ndipo nifanye kazi ambayo mmeniitia. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Walawi sura ya 27 linasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri, hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana kama atakavyowahesabia wewe, na hesabu yako itakuwa kwa mwanamume tokea aliye na umri wa miaka 20 hata umri wa miaka 60. Hesabu yako itakuwa shekeli 50 za fedha kwa shekeli ya mahali patakatifu. Neno la Mungu. Mkuu wa shule hii ya Tegemeo sambamba na wakuu wengine wa shule zetu, tangu mwaka jana tulipoanza kupata tishio la kupungukiwa na wanafunzi katika shule zetu, wamekuwa katika kampeni ya kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule zetu, na moja ya mkakati walioutumia ni kuweka ahadi. Kuweka ahadi, na watu wanasema ahadi ni nini? Ni deni. Sisi katika muktadha wa kidini, ahadi ni kama nadhiri. Ukishaiweka huna budi kufanya nini? Kuitekeleza. Sasa neno la Mungu ambalo nimelisoma linahusiana na nadhiri, kuheshimu nadhiri ulioiweka. Mkuu wa shule kwa niaba ya dayosisi aliweka ahadi kwa wazazi kwamba leteni watoto wenu, wale wanaotaka kulala nyumbani watapata usafiri na wale wanaotaka kulala shuleni watapata vitanda. Kwa hiyo wale wa vitanda wakapata, lakini wa usafiri walikuwa hawajafanya nini? Hawajapata. Sasa nadhiri na ahadi imetekelezwa, gari limefanya nini? Limepatikana. Napenda kupongeza hatua hizo. Jambo la pili, sisi wa Protestanti hatubariki vitu, tunabariki watu. Kwa hiyo kilichonileta hapa baada ya mwaliko wenu sio kuja kubariki gari. Gari halibarikiwi, gari linazinduliwa ili liweze kufanya nini? Kutumiwa.
Jengo linazinduliwa ili liweze kufanya nini? Kwa hiyo sikuja hapa kutoa baraka kwa gari, nimekuja kuzindua gari ili liwahudumie watoto wetu. Na yasema haya kwa sababu kuna watu wanachanganya mambo haya. Nimewahi kumwona hata mtu anatoa baraka za Haruni kwa alikuwa anazindua nini? Kioski eh? Kioski. Pana. Hatubariki vitu, tunabariki watu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba, halafu tulizindue basi na basi liwahudumie watoto wetu, na kwa njia hiyo watoto wetu wabarikiwe kwa kusafiri katika chombo kilichozinduliwa kwa ibada. Jambo la tatu, mwenyekiti wa shule wa bodi ya shule ametaja kitu fulani ambacho mimi moyoni mwangu kimekuwa kikinisumbua, lakini kutokana na upatikanaji wa usafiri kidogo mzigo wa kitu hicho unapungua moyoni mwangu. Mimi sipendi watoto wadogo kama hawa eti na wao wanaishi shuleni badala ya kuishi na wazazi wao. Naelewa kuna wazazi ambao wanaleta watoto wakae shuleni kwa vile hawana muda wa kufanya nini, wa kuangalia. Sasa watoto hawa kwa kupata bahati ya kubaki na wazazi wao mpaka watakapofika darasa la ngapi? La tano. Ni jambo zuri sana, jambo zuri sana watoto hawa kubaki na wazazi wao, watoke asubuhi warudi jioni mpaka watakapofika darasa la tano. Jambo zuri sana. Sina maana wale ambao hawajafika darasa la tano na wanaishi bwenini wamekosea. Nimesema ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ninalinganisha. Ningekuwa wa kuchagua, ningechagua njia hii. Haina maana kwamba njia niliyoiacha ni mbaya. Kwa hiyo tunaweka magari ili wazazi wawe na chaguo, mtoto abaki bweni au abaki nyumbani. Asitokee mzazi anayetamani kuleta mtoto tegemeo, lakini katika machaguo mawili akajikuta hana, ila ana chaguo moja. Utake usitake, mtoto wako abaki wapi? Shuleni. Kwa hiyo sisi tumeweka chaguo ili wazazi waweze kuchagua vizuri namna nzuri ya kulea na kutoa elimu kwa watoto wao, tena elimu iliyo bora. Sasa vitu hivi vinagharimu fedha. Gari hili shule imelikopa kutoka diocese, imelikopa kutoka diocese. Ni matazamio yangu kwamba mtakuwa waaminifu kurejesha fedha ili tuweze kununua mabasi mengine na mashule mengine waweze kukopa kutoka wapi? Diocese. Na njia nzuri ya kurejesha ni kutochanganya fedha za magari na fedha za kuni na fedha za mishahara na fedha za kufanya sherehe na study tour. Mkivichanganya vitawachanganya, mtashindwa kurejesha, na sisi basi letu tutafanya nini? Tutalirudisha hapo. Si mnajua lilikuwa limepakiwa pale, na siku hizi tumeyajengea, linakaa hata halipigwi jua, kwa hiyo haliharibiki. Sawa sawa. Msichanganye fedha za mfuko wa magari na fedha za vyakula na mishahara na safari. Ninaamini wazazi ambao wanatumia usafiri huu wanalipa zaidi. Kwa hiyo fedha wanazozitumia, wanazozilipa kwa ajili ya usafiri zisichanganywe na fedha nyingine. Unasikia mhasibu? Kila mwezi nitataka cheki inapita kwangu kabla haijafika kwa katibu mkuu, ili nione kama mnafanya nini, mnarejesha. Sasa hivi katika dayosisi yetu tumekuwa na nidhamu ya kutosha. Tuna mfuko wa magari, tuna mfuko wa pikipiki, tuna mfuko wa mabati, tuna mfuko wa wastaafu, na mfuko gani mwingine mtunza hazina ambao nimeusahau?
Elimu.
Na mfuko wa elimu. Mifuko mitano, na hii haichanganywi.
Kusudi hata kama kuna shule ambayo inapungukiwa jambo fulani, badala ya kwenda kukopa benki ije kukopa diocese kwa faida ndogo. Kama kuna shule inataka gari, badala ya kwenda kukopa benki ije kukopa diocese ipate gari na irejeshe. Kwa hiyo tuna mifuko mitano na yote inatunzwa kwa nidhamu, hakuna kuichanganya, na hela zikiingia hazitoki kwa cheki, zinatoka kwa miniti ya kikao. Kwa hiyo napenda kuwapongeza kwa kupata ujasiri wa kukopa gari. Mlitumie vizuri na kurejesha na yale magari mengine. Sasa lile jingine lingetengenezwa mngekuwa na kosta tatu. Na mkiwa na tatu mtaweza kumaliza tatizo lenu hili. Kwa hiyo myatumie kwa nidhamu na kwa kurejesha. Mkirejesha haraka mna uwezo wa kuja kukopa jingine. Tunayo ya kukopa. Mna uwezo wa kuja kukopa jingine ili muwe na mabasi ya kutosha. Sasa baada ya kuyasema hayo, napenda kupongeza uongozi wa shule, bodi ya shule kwa kuisimamia vizuri shule yetu na kupata ongezeko la wanafunzi wa kutosha. Tegemeo sasa mnasikika vizuri. Mnasikika vizuri. Hata kama mmekuwa wa pili, lakini ukiangalia tofauti ya percentage yenu ya wastani wenu na yule wa kwanza ni 0 point something. Kwa hiyo ni kama wote mmekuwa wa kwanza. Mungu awabariki. Wote mmekuwa wa kwanza. Basi baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu aibariki shule hii, abariki watoto wetu na wazazi wao, abariki walimu na uongozi mzima wa shule, ili mchakato wa kuwapa elimu bora watoto wetu uweze kuendelea bila vikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mwenyezi Mungu uliyetujalia baraka ya watoto, zawadi nzuri sana kutoka kwako. Kila mzazi mwenye mtoto anatabasamu na kucheka. Lakini pia ukawapa wazazi wajibu wa kuwapa elimu nzuri watoto wao. Tunapenda kukushukuru kwa ajili ya ushirikiano na mahusiano mema kati ya wazazi na shule. Uibariki shule yetu, uwabariki watoto wetu, uwabariki wazazi, ili kwa njia ya mahusiano mema elimu bora itolewe na watoto wetu wakue katika imani, katika maarifa na wakue kimwili pia. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, nikiagizwa naye katika matendo haya ya uzinduzi na kuweka wakfu, ninalizindua basi hili la shule kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Haya. Nini? Ah, kumbe mnaweza mkaiweka ofu ili siendelee kuvuja. Sawa sawa.
Hujafungia mlango.
Eh?
Hujafunga mlango.
Ah.
Hili ni gari jipya la Tegemeo English Medium Primary School Kama ambavyo unaliona, na dereva ni Baba Askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Watoto wanafurahi. Haya. Wow. Ni shangwe na vigeregere hapa Lukajange, ofisi kuu. Haya, kama ambavyo naona dereva anatoka nje, ni Baba Askofu wakati akizindua gari hili.
Ya, basi nimeliendesha, ni gari zuri sana, bado lina nguvu, ni salama na linafaa kwa matumizi. Na kwa jinsi nilivyoliendesha, kumbe nikistaafu siwezi kukosa kazi. Takwenda Tegemeo kuwa dereva wa shule. Asanteni sana.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo hapa shuleni Tegemeo. Hii ni shule ya Kiingereza, lakini usisahau kwamba inamilikiwa na Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mwalimu Imani, Bwana asifiwe.
Naam. Amina.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Habari za siku nyingi.
Nzuri sana.
Upo tayari kumpa kazi Baba Askofu kama dereva?
Nipo tayari. Nipo tayari kwa sababu alipoendesha nimeona ana uzoefu.
Umemkagua?
Nimemkagua, nimeona wakati anaendesha, mimi nilikuwa nafuatilia anavyoendesha, anavyokwenda.
Ndio.
Ni mzoefu, anaendesha vizuri sana. Anaiweza hiyo kazi.
Mfuatiliaji, haya yote yanapatikana katika linki hii ambayo ninakutumia, lakini usisahau mimi ni Merabu Bilakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nyuma yangu ni Tegemeo namba 2. Hili ni basi la shule ambalo limezinduliwa leo, lakini ninatamani mwalimu ajitambulishe na atuambie kwa undani zaidi. Ninakimbia nyuma ya kamera kama kawaida, halafu nitamleta kwako kwa ufasaha Mwalimu Imani Josia. Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Ninaitwa Mwalimu Imani Josia, mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Dayosisi ya Karagwe. Shule ya Tegemeo ni shule ambayo inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini kwa mwaka huu 2025 tumeanzisha pia kituo cha kulelea watoto wadogo chini ya miaka 5. Na tumeshaanza kupokea watoto na maandalizi mengine yanaendelea ili tuweze kuwahudumia vizuri hao watoto wadogo. Lakini kipekee natumia nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Kipekee tulipoungana na viongozi wetu wakuu wa Dayosisi ya Karagwe, akiwemo mkuu wetu wa Dayosisi ya Karagwe Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Kalikawe Bagonza, ambaye amefanya tukio muhimu sana na la kihistoria ndani ya shule yetu ya msingi ya Kiingereza Tegemeo, ya tukio la kuzindua basi jipya kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi wetu wa kutwa. Shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo kama nilivyosema ni shule ambayo inafundisha kwa lugha ya Kiingereza masomo yote na ina watoto ambao wanalala shuleni, lakini wengine wanaenda nyumbani baada ya masomo. Kwa hiyo kwenye kuendelea kuboresha mambo haya, tunahakikisha kwamba wale watoto ambao wanalala shuleni wana mabweni ya kutosha na vifaa vyote ambavyo vinawawezesha kulala hapa shuleni kulingana na miongozo ya serikali inavyotuelekeza. Lakini pia kwa wale watoto ambao wanakuja shuleni na kurudi nyumbani ambao ni day pupils au wanafunzi wa kutwa, tumeendelea kuimarisha suala la usafiri. Mwaka jana tulinunua basi jipya ambalo lina uwezo wa kubeba wanafunzi 29, lakini pia mwaka huu tumezindua basi jingine jipya ambalo litaanza kutumika hivi karibuni ambalo ni namba T 257 EGV. Na hilo gari ni sehemu mojawapo ya kuendelea kuboresha usafiri wa wanafunzi wa kutwa. Kwa hiyo mpaka sasa tutakuwa na uhakika wa kuwa na magari mawili makubwa mapya na yenye uwezo wa kubeba hao wanafunzi wa kutwa ambao wangependa kuwa wanatoka nyumbani wanakuja hapa shuleni. Kwa hiyo nipende kuwataarifu wazazi wale ambao wanahitaji kuleta watoto wao Kusoma hapa shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo, kwamba sasa mzazi ana uwezo wa kuchagua. Moja, anaweza akachagua mtoto wake lala hapa shuleni, tumejipanga vizuri, kila kitu kipo. Lakini jambo la pili, anaweza kuamua kwamba mtoto wake au anasoma anaenda nyumbani, na usafiri upo wa kutosha na wenye uhakika kwa muda wote wa asubuhi na muda wa jioni. Kwa hiyo karibuni Tegemeo kwa ajili ya kupata elimu pamoja na malezi bora.
Asante sana mwalimu, na nafikiri kuna ongezeko la wanafunzi.
Ndio.
Lakini hiyo inamaanisha kwamba hili basi pamoja na lile jingine lililokuwepo yanatosha kabisa ku accommodate wanafunzi wote. Labda tujue kwanza historia ya wanafunzi, walikuwa wangapi mwaka jana na mpaka sasa wako wangapi, na je, mnaendelea kupokea au mmefunga milango ya kupokea wengine? Karibu na usogee, karibu sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Karibu.
Mpaka ninafunga shule mwezi Disemba mwaka 2024, shule yetu ya Tegemeo ilikuwa na watoto 371, lakini mpaka ninavyoongea tarehe ya leo mwezi wa pili tarehe 21, tunao jumla ya watoto 413. 413 maana yake ni watoto wanaolala, jumla ya watoto wanaolala na wanaoenda nyumbani. Watoto wanaoenda nyumbani, yani wanaopaswa kusafirishwa na usafiri wa shule ni watoto 143. Kwa hiyo watoto 143 na magari mawili tuliyonayo bado hayatoshi. Lakini ili tuweze kuhakikisha hawa watoto tulionao wanafika shuleni na kusoma, tutaendelea kufanya ruti mbili, kwamba wale wanaenda eneo la Murshaka ruti mbili, wanaenda Kayanga ruti mbili. Sisi hatutaki wanafunzi wetu wabanane kwenye magari. Kila mwanafunzi akae kwenye kiti, afike nyumbani salama na asubuhi aje shuleni akiwa salama. Kwa hiyo mpango wetu ni huo. Sasa baada ya kukamilisha kupata haya magari mawili, tunao mpango wa kuendelea kuongeza magari mengine ili wale watoto watakaokuwa wanaongezeka hapa shuleni, kila mtoto awe na uwezo wa kusafirishwa kutoka nyumbani kuletwa mpaka hapa shuleni. Kwa hiyo kuongezeka kwa gari hili jipya kutasaidia sana kupunguza mkanganyiko uliokuwepo kwamba wanafunzi ni wengi lakini magari yamekuwa machache ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuwasafirisha. Kwa hiyo bado baada ya kumaliza kuingiza hili gari, tuna mpango wa kuingiza hata magari mengine na kupanua maeneo mengine ya kufika ili wale wazazi ambao wangependa watoto wao wasome wakiwa day au kutwa waweze kupata hiyo nafasi ya kuja kupata elimu bora hapa Tegemeo English Medium Pre and Primary School.
Mfuatiliaji na mtazamaji, mimi nimetoka nyuma ya kamera kidogo kwa ajili ya kurudi hapa. Mwalimu, mimi ninakushukuru sana na ninachukua kipaza sauti. Mungu akutunze. Asante sana.
Amina, Amina. Asanteni sana na karibu, karibu tena.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese ni Mwalimu Imani Josia ambaye ni mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kiingereza ya Tegemeo. Wana kindergarten, wanaanzia daycare kwa watoto wachanga kuanzia miezi 6 na kupanda mpaka miaka 4, halafu pre and primary school inafata hapo. Mfuatiliaji na mtazamaji, mimi sina lolote la kupunguza wala kuongeza kati ya yale aliyoyasema Mwalimu Imani Josia. Nikutakia wakati mwema na asante. Bye bye. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.